Kikosi cha Nyuki wa Tabora, Tabora United, kimejikita kambi kule mkoani Shinyanga kwa ajili ya maandalizi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara endapo ikirejea muda wote kutoka hivi sasa. Sasa Mawengi TV tumepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa kikosi cha Tabora United Pendo Lema, atueleze kwa ufupi kitu gani ambacho kinaendelea, ni kwa nini kikosi hicho kimeweka kambi huko mkoani Shinyanga kwa ajili ya maandalizi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ile michuano ya Azam Sports Federation Cup almaarufu FA. Hapa ninaye Pendo Lema, kidogo kwanza tupitishe kwenye kwa nini timu ilihama mkoa wa Tabora na kwenda mkoani Shinyanga. Pendo, kwa nini mnakimbilia Shinyanga?
Tumeamua kwenda mkoani Shinyanga. Kwanza plani yetu ilikuwa ni kwenda Zambia. Kwa hiyo Goran akasema inabidi twende Shinyanga kwa sababu Shinyanga ni mbali na mkoa wa, sio mbali na mkoa wa Tabora, na vile vile Shinyanga kuna hali nzuri ya hali ya hewa, sio tofauti na hapa Tabora, na pia kuna viwanja ambavyo vina ubora ambavyo hata mchezaji akifanya mazoezi pale anakuwa anaonyesha uwezo wake, anaonyesha ujuzi wake. Ni viwanja ambavyo kwa kweli vimeweza kumshawishi Goran pamoja na hali ya hewa na pia umbali kutoka Tabora mpaka Shinyanga sio umbali sana, ni zaidi ya masaa 2. Kwa hiyo Goran alipendekeza tuende Shinyanga. Kama unavyojua sisi hata daraja la kwanza tulienda Zambia. Zambia kule kuna timu nyingi sana za kirafiki na wachezaji walienjoy. Kwa hiyo Goran akasema safari hii inabidi twende Shinyanga.
Sasa mko Shinyanga mnakaa kwa muda gani?
Shinyanga ni kwa wiki mbili, wiki mbili tu tukijiweka sawa na wachezaji wakiwa fiti, kama unavyojua tuliwapa mapumziko wachezaji, mapumziko ya takribani siku 10, na pindi waliporejea hapa Tabora wakaenda kambini mara moja, na lengo ni kuwaweka sawa kipindi ambacho kulikuwa mwenye mapumziko. Kama unavyojua wachezaji wanapokuwa mapumziko mambo yanakuwa ni mengi sana, umeona mwili unakuwa umechoka, kwa hiyo fiziki inapungua. Kwa hiyo Goran akaamua kwenda kujichimbia kule mkoani Shinyanga.
Sawa, mmekwenda Shinyanga mkiwa mna maingizo mapya ya wachezaji. Sasa hivi tunawajua ni wachezaji watatu ambao wameshatambulishwa. Kwanza tuambie vigezo gani mlitumia kwa sajili ya hawa wachezaji na CV zao mlizitazamaje na mwalimu wana wazungumziaje kwanza?
Kwanza usajili huu sio kwamba ni usajili wa viongozi wa Tabora United, sio usajili ama ni mashabiki wamependa tuwasajili wachezaji wenye viwango hivi. Usajili huu ni mapendekezo ya kocha Goran Kopunovic. Mimi nawaga napenda kumuita master wa soka. Yeye Goran alipendekeza tusajili wachezaji ambao sana sana wanatoka katika yale maeneo ambayo sisi yalikuwa ni shida sana. Yalikuwa ni shida sana kipindi ambacho sisi tulikuwa katika michezo ya ligi kuu. Sana sana alipendekeza eneo la winga ambaye anapandisha mashambulizi na kushuka, na vile vile alipendekeza washambuliaji ambao wataweza kumsaidia Eric Okutu pamoja na Abbas Asmani, na vile vile Goran alipendekeza kiungo wakati pale ambaye ataweza kushia upendo pamoja na Najim, na vile vile alipendekeza tupate center back, beki ambaye atakuwa na viwango vya juu. Na mapendekezo haya tunamshukuru Mungu, kocha amearidhia na tayari hawa wanasoka bora sana barani Afrika walishatua na tayari wapo kambini na wanaendelea na mazoezi mpaka sasa hivi. Hivi ni vyuma hatari sana, sio majembe tu, hivi ni vyuma hatari sana, na hata mazoezini ukiwaona hivi unasema naam, naam, tunatamani hata ligi ianze kesho, tunatamani hata ligi ingeanza hata masaa 7 ambayo yanakuja, maana yake vyuma vimejipanga hatari. Kule ni mafatiki tu yanapigwa, mafatiki sio mafataki, ni mafatiki yanapigwa ya hali ya juu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tayari tumeshamaliza usajili. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kutangaza tumesajili wachezaji wangapi na wachezaji wangapi ambao hawakuwa katika mapendekezo ya kocha Goran ambao tumewaacha.
Kuna wachezaji mmewacha, Pauline Kasindi mmemwacha, lakini kuna taarifa za Banza Karumba pengine asiwe sehemu ya kikosi cha Tabora United. Hao wachezaji mmefanya biashara au mmeachana nao tu kwa sababu mwalimu hakuona kama anaweza kaendelea nao kwenye mpango wake ligi itakaporejea?
Pauline Kasindi mlimuona katika baadhi ya michezo, aliperform vizuri. Kasindi ni mchezaji mzuri sana, ni kiungo ambaye kwa kweli alikuwa anaonyesha machachari pale katikati ya dimba. Kwa hiyo kumwacha Kasindi sio kwamba Kasindi hana uwezo. Kasindi ana uwezo mkubwa sana wa kuonyesha kandanda, bado ni kijana mdogo, bado ana malengo yake makubwa sana. Kwa hiyo Gorani hajapendezwa na mwenendo wa takriban mechi ambazo alizicheza Kasindi, alipunguza kiwango, lakini ambaye amekuja kuchukua nafasi yake Pauline Kasindi, ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Pauline Kasindi, alo, ni hatari sana. Mimi nakwambia ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo sisi tusubirie tu uwanjani ligi ianze, alafu haya ambayo nazungumza mtakuja kuyashuhudia.
Ligi ikirejea, mko tayari kwa ajili ya mapambano?
Yes, tuko tayari, tuko tayari. Toka tumeingia kambini takribani wiki moja iliyopita, wachezaji kama nilivyokuambia hapo awali, wachezaji wana morali kubwa sana, wana ari kubwa sana na kambi, wanafanya mazoezi kwa kweli inatia moyo, inatia moyo. Sisi tupo kamili gado, tupo kamili gado kuanza kwa michuano hii ambayo sasa hivi ni ya 6 barani Afrika, tumeshuka. Kwa hiyo sisi bado tupo vizuri, tupo gado, tuko kamili gado kwa kuanza kwa ligi hii. Ndio maana nilikwambia hata wakisema kwamba imebakiza masaa 7 tu ligi ianze, sisi tuko fiti, tuko fiti. Tunamhitaji yoyote aje katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na waone vyuma ambavyo sisi tumevishusha. Ni vyuma halisi, vyuma super vyuma, sio majembe. Nishaongea sio majembe wala sio koleo. Hivi ni vyuma, vyuma hatari sana. Waje kushuhudia, na mimi nawaambia hii ligi raundi ya pili inayokuja itakuwa tamu tamu kwa wanatabora.
Nafasi mliopo mnaifurahia nafasi ya 11 kwenye msimamo, mnaifurahia kwenu nyinyi mnavyokuwa mnatazama msimamo?
Hapana, hatujaifurahia hii nafasi, na hii nafasi imetufanya mpaka tumeamua kusajili wachezaji ambao wachezaji bora sana, wachezaji ambao wenye quality ya soka hapa barani Afrika, na pia tumewasajili wachezaji ambao wametoka kwenye vilabu bora sana hapa barani Afrika. Hii ni kwamba watutoe katika nafasi ili tuliopo sasa hivi, watupandishe katika nafasi ya juu, na sisi nafasi yetu ni ile ile. Kuna watu ambao wamekaa pale kwenye hii nafasi, na sisi tunawapa muda tu, tunawapa muda na wataondoka ile nafasi, na sisi tutarejea kwa nafasi yetu, na sisi tunataka nafasi zile za 4 za juu, na tukikosa kosa pale basi tubakie katika michuano hii msimu ujao.
Nafasi ya ubingwa vipi? Wewe ni Simba na Yanga watawasumbua au vipi?
Nadhani mlituona katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, wanatujua shughuli yetu. Sisi waga hatuangalii majina ya wachezaji wala tunajua tunaenda kucheza na Yanga, tunaenda kucheza na Simba. Waga sisi hatuangalii katika klabu ya Simba kuna nani, wala katika klabu ya Yanga tuna. Sisi wenyewe tuna wachezaji wenye viwango vikubwa sana hapa barani Afrika. Kwanza tu labda niwakumbushe, kuna mchezaji ambaye anaitwa Andri Bikoko, beki hatari sana yule. Nadhani hata Yanga siku hiyo wakina Aziz Ki walilala na viatu siku hiyo, maana shughuli ilikuwa pevu katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Kwa hiyo kilichobakia sisi ni kutamani. Sisi tunatamani kabisa, tunatamani kukaa pale nafasi za juu. Sisi hatuogopi kwamba pale yuko nani wala nani. Hizo ni timu tu kama ilivyokuwa timu nyingine, na uwanjani tunacheza 11 kwa 11. Kwa hiyo sisi tuna uwezo mkubwa sana, uwezo mkubwa sana, na bado malengo yetu ni makubwa sana. Na mimi nawaambia kabla ya raundi ya pili haijaisha,